Na tukielekea mkoani Mbeya, Waziri Mkuu Mizengo Pinda ameweka jiwe la msingi katika soko la kimataifa la Mwanjelwa mkoani Mbeya linalojengwa na kampuni ya MS kwa thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 13, huku akiwaonya viongozi wa halmashauri ya jiji la Mbeya kutenda haki kwa kutoa vipaumbele kwa wanaostahili. Mwanahabari wetu Kakuru Msimu ana taarifa kamili.
Katika taarifa yake, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya jiji la Mbeya, Musa Zungiza, ameeleza kuwa jengo hilo lilitakiwa kukamilika Februari 2011, lakini lilichelewa kutokana na mkandarasi wa kwanza MS Tanzania Mill Works kuipeleka halmashauri mahakamani, ambako hata hivyo kesi hiyo wameshinda na kwamba litakamilika muda mfupi ujao.
Soko hili lina ghorofa mbili na mezani mbili, ikiwa na maeneo yafuatayo: kuna maduka 412 ya bidhaa mbalimbali, meza za wafanyabiashara ndogo ndogo 456, kituo cha polisi kwa ajili ya usalama wa sokoni, maeneo ya benki mbili, maeneo mawili kwa ajili ya supermarkets, vyoo na mabafu 26 katika kila ghorofa, maeneo ya ofisi za kukodisha, bucha 42 za nyama na samaki, stoo nne kubwa za kukodisha kwa ajili ya kuhifadhia bidhaa.
Kukamilika kwa ujenzi wa soko hilo huenda kukasaidia kupunguza machungu waliopata wafanyabiashara waliopoteza mali zao, lakini kwa upande mwingine umekuwa mtaji wa kisiasa kwa wanasiasa kujivunia.
Soko hili tunafurahi zaidi, mimi pamoja na baraza la madiwani, kwa sababu tumeandika historia ambayo haitafutika.
Mimi kama Mwanjelwa na soko langu la Mwanjelwa, naamini ujio wako wa leo Mheshimiwa Waziri Mkuu utatutamkia kitu hapa kuhakikisha kwamba tarehe iliyosemwa inakuwa ni ya uhakika na wana Mbeya na wanajiji la Mbeya wananufaika na soko hili kwa vitendo.
Baada ya kufanya uzinduzi na kulitembelea jengo hilo, Waziri Mkuu aliridhika na kasi ya ujenzi unaoendelea hivi sasa, lakini hofu yake ikawa ni kwa namna gani wahanga wanaweza kupatiwa kipaumbele katika mazingira ya haki na uwazi zaidi.
Jaribuni kuwa wawazi sana katika kugawa maeneo ya biashara. Mkifanya mapicho picho mtaleta tabu ambayo sio ya lazima. Basi muwe wawazi sana. Bali mtakachoshtukia kimejitokeza ni maeneo yote wanagawana madiwani, mtaingia kwenye mgogoro mkubwa sana.
Ujenzi wa soko hilo jipya la kimataifa umeanza mwaka 2009 likijengwa upya na kampuni ya MS London Engineering Construction baada ya kuteketea kwa moto mwaka 2006, ambapo zaidi ya vibanda 900 viliteketea kwa moto ambao haujulikani chanzo chake hadi hii leo. Kakuru Msimu, Azam TV, Mbeya.